Jehova upo nasi, Mesia Baba upo nasi, Mesia upo nasi, Emanueli Baba upo nasi, Emanueli upo nasi, E Yesu Baba upo nasi, E Yesu upo nasi, Jehova Baba upo nasi.
And then graduation inafuata. Unaweza sema nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Hii safari ni rahisi tu ukiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa katika mashua ya Mungu utaenenda na yeye na utakamilisha mwendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante sana. Brother Nyongesa. Unajua unahitimu baada ya graduation unaenda kuwa pastor. Unataka kusema nini?
Mimi nashukuru Mungu kwa hii safari, na imekuwa safari ambayo tumehitaji maombi ya kanisa, na tunashukuru kwa umbali ambapo tumefika. Na siku ya sherehe hapa tumengoja tu maua kwa baadhi yetu. Tusifanye sherehe bila maua, si ndio? Asante.
Powerful. Thank you very much. Sylvia, naona pia umebeba vitabu za kutosha. Asante sana. Una lipi la kusema?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu. Nilikuwa nimekwama lakini Mungu ameniongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii safari ni ndefu lakini tunamshukuru Mungu. Mimi Mlolongo, hii ni kanisa yangu ya tatu, sijaiona haya. Bwana Yesu asifiwe.
Wonderful.
Asifiwe tena.
Amen.
Huyu mchungaji wetu, wacha nimuite bishop. Huyu bishop wetu ni mtu wa ajabu.
Wonderful.
Bwana Yesu asifiwe kwa kutuongoza mpaka tunaenda kumaliza mwezi wa 11. Mmesikia Brother Nyongesa amesema maua. Bwana asifiwe. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Amen. Asante sana. Dada Josephine, hebu tueleze jambo. Shika vitabu zako, usiache vitabu chini.
Bwana asifiwe.
Pendua hivi tuone vitabu.
Bwana asifiwe tena.
Tuone titles. Yeah.
Namshukuru Mungu maana nimesoma hizi vitabu zote. Topics hizi zote ni 10. Nimepanga kuanzia kwa ile ya kwanza hadi yenye tumemalizia. Ya kwanza nilisoma kuhusu the Old Testament survey, nikajua mambo kuhusu the Old Testament. So namshukuru Mungu ingawaje haikuwa safari rahisi vile, sababu ni kujitoa. Sasa hiyo unasikia class next week. Unajua ni school fees inafaa unatafuta. Hapo ni kujitoa. Ukijinyima tu, hakika itakuwa ni safari rahisi sana. Sababu ilikuwa inafika asubuhi, mtu unajipiga hesabu pesa za school fees. Unajua inafaa ulipe ndio mwanze kusoma. Na unajua kitambo umeshalipa school fees hivyo, kuna kitabu kingine hapa. Hizi ni answer sheets. Hii answer sheet inafaa ukuwe umeshafanya maswali yote ya kitabu kimoja hicho, umetuma pesa kwa printing. Imeenda kuprintiwa. Kuprint hii kitabu ina cost kama 350 400 ndio wakutolee hiki kitabu. So tulikuwa tunalipa kando na school fees, tunalipa hii kando 350. So ilikuwa ni safari mrefu. Imebakia moja tu. Ndio hii. Tushaanza kujibu. Karibu next week inasaishwa. Na unajua wanaposaisha kuna percentages unapewa. Haki ya chini nilipata 70%. Hata hiyo sielewi ilienda aje. Lakini the highest nilipata 90, 95. Na ninashukuru Mungu. Amen. Unajua tulikuwa tunaambiwa ukianguka unarudia.
Thank you very much. This is so, so powerful. Waende pia wasome kidogo. Unaweza kusema nini? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the living God. God is good all the time.
God is good.
Okay, thank you very much. Sorry kwa kuchelewa. Ni shughuli kidogo tu hapa na pale, lakini nimefika. Waswahili, wazungu wanasema better late than.
Never.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru sana Mungu kwa sababu haya masomo tumeyatembea nayo kutoka last year mwezi wa 11, na tumetembea pole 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 kila mwezi kila mwezi kila mwezi, na tunaelekea ukingoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunashukuru Mungu sana, tuko karibu kugraduate, na tukigraduate tunaomba tena wale ambao tutaendelea tufanye kama ni diploma, kama ni masters, kama ni PhD, tuendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili hata tukiongea maneno tunaongea maneno ya ukweli. Haleluya.
Amen.
Tusifika hapa tunaanza kuongea vitu zetu. Tusifika hapa tunaongea vitu hakuna, lakini kupitia kwa haya mafunzo tunajifunza vitu vizito. Tunajua ni wapi tunaanzia na ni wapi tunamalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo ndivyo Mungu anavyoandaa viongozi, na hivyo ndivyo tunavyoandaliwa ili hata sisi siku moja tukue mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So sina mengi, Mungu awabariki, awalinde na aishi na nyinyi. Amen.
Wonderful, wonderful, wonderful. Tunaposimama sasa, alafu pia nikiangalia hapa ninaona kitabu moja ya Pastor Florence, hata yeye pia amemakiwa. Naona marks ni mingi sana, 84%. Si tumpigie makofi ya kuja hapa tueleze kitu kidogo. Kuja chukua hizi vitabu zako, sema neno. This is so so powerful. Tuliona ni vizuri tutembee pamoja na watoto wetu. Hatuwezi kuacha waende peke yao. Karibu sana. Wow.
Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi namshukuru Mungu kwa umbali ambao amenitoa na amenifikisha. Hata mimi nataka kushukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji, jinsi ambavyo anaitwa Bishop. Ninamshukuru Mungu na ninasema mchungaji, Mungu akubariki sana kwa kazi ambayo unafanya. Na wale wengine ambao tumekaa Novemba pia kuna wengine wanaingia. Sasa kama uko willing, tafadhali ingia. Hizi vitu ni za muhimu sana na hizi vitu ni nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kunyenyekea. Tumesoma asubuhi tukasema unyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu, hata kama kuna mahali umeenda wrong na unarekebishwa, kubali kunyenyekea na utaenda mbali. Amen.
Amen.
Simbarikiwe sana.
Wonderful.
Amen.
Piga makofi mazuri. Ukweli, thank you very much. Ukweli ni kwamba safari hii haijawa rahisi na imechukua muda mrefu sana. Masomo haya yalianza mwaka uliopita mwezi wa 11, inachukua mwaka mzima. Kwa hivyo hawa viongozi ambao unaona wamebeba hizi vitabu na wengine ambao hawapo kama kina Judy, kina Evans, Tina, Jose wako wameshikana kidogo kwa sababu ya mambo mingi, lakini wamejifunza vitu vingi. Kuna mtu aliniuliza swali wakati tunaanza hizi classes, akaniuliza, "Pastor, na wewe unachukua hawa members wako wote unawapeleka shule na kanisa ni ndogo, wataenda kuhubiri wapi?" Na mimi nikamwambia, wewe usijali, wewe endelea kulala usingizi, lakini ngoja mimi nifundishe hawa wangu, Mungu anajua mahali wataenda. Na unajua sheria ya nchi yetu kwa sasa hivi, huwezi kuwa ordained kama pastor kama haujapitia shule ya Biblia. Na ndio maana unaona hawa wakishafanya hii graduation, the next step sasa tutapanga ordination, na wote watakuwa ordained, watakuwa pastors, tutawafungulia branches, wengine tutahubiri na wao hapa, na kazi ya Mungu inaendelea. Kwa hivyo ni vitu vingi sana ambavyo tumesoma, na shule hii kuu sana ambayo inajulikana Kenya mzima, hata Afrika, Nairobi Pentecostal College, wamejifunza vitu inaitwa Basic Christian Counseling. Kwa hivyo hawa ni counselors, wanaweza kucounsel watu, wanaweza kuwasaidia katika nafasi mbalimbali. Principles of study and research, wanajua hawa sasa wako equipped vizuri. Tumesoma mambo ya ajabu sana ambayo inahusu God and angels. Wanajua sasa, wanajua malaika walitoka wapi, kazi ya malaika ni ipi na wanakaa wapi. Wewe unajua kweli? Haya, so unaona sasa wamefanya what we call Old Testament survey. Wamefanya survey ya Old Testament yote kutoka Genesis mpaka Malachi. Wamejua hayo maneno yote. Haya, tumesoma mambo ya nyakati za mwisho ambayo inaitwa eschatology. Hii ni mambo ambayo ilikuwa ni ajabu sana na yalikuwa ya kutisha, lakini sasa wako equipped, wanaweza fundisha hayo maswala vizuri. Hatukuacha the New Testament survey. The New Testament survey hiyo pia tumeiangaza vizuri sana. Kwa hivyo wanaweza kufundisha vizuri pasipo kufanya mistakes katika New Testament. Pia tumesoma maswala ya evangelism, pamoja na discipleship. Sasa hawa ni hatari. Tukiamua sasa kuondoka kwenda nje, kazi itakuwa mzuri kwa sababu wamehitimu, wamepata ujuzi wote. Safari hii pia imetuelekeza katika Romans na Galatians, na hii ndio ilikuwa topic kubwa sana kwa zote, kitabu kubwa kabisa kupita zote, na tukang'ang'ana nayo Romans yote na Galatians yote. Sasa wako equipped vizuri sana. Kuna kitu inaitwa hermeneutics. Vitu vizito unaweza kosa kuelewa hii inazungumzia nini, na mimi sitakwambia, lakini nitakwambia wewe pia ujiunge uanze kusoma. Haya, kuna kitu ambayo inaitwa homiletics, na sitakwambia hiyo pia ni nini. Sasa wewe pia utafute vile utaenda shule uanze kuwa equipped. Tuko pamoja? Soteriology, the doctrine of salvation. Vitu vingi sana. Sasa tumebakisha moja peke yake ambayo inaenda kufanyika tarehe 11 mwezi ujao. Then hawa watakuwa wamehitimu, wako tayari kwa ajili ya graduation. Mtawapongeza na makofi kidogo. Tunahimiza kila memba wa hii church kusoma. Malipo hawajapandisha bei, ni rahisi tu. Registration ni 500 if I'm not wrong. 500 300. 500. Then kwa kila mwezi unalipa 1600. Am I right? Kwa kila mwezi. Alafu ukienda graduation ambayo inakuja, graduation ni 3000. Na hiyo safari imekamilika. Kwa hivyo hata wewe pia ukitaka unaweza kujiunga na Nairobi Pentecostal College ukafanya hiyo na ukajikusanyia vitabu vingi kama hii za pastor na mke wake. Mtu achukue huyu mtoto tafadhali. Sorry. Sorry. Bwana asifiwe sana. Tafadhali watu wa Mungu, hizi vitabu usipoteze. Na utafute mifuko mizuri. Hii mifuko naona tutanunua. Mimi kwanza uniletee kama 10. Tutalipa pesa. Hii hatuwezi afford kupoteza. Bwana asifiwe sana. Hiyo wimbo umbali tumefika. Naomba tusimame. Sababu kuu ya kufanya haya masomo ni kuondoa sijui nikisema ujinga itakuwa lugha mbaya kwa kanisa. Unasema ujinga kweli? Upumbavu tena. We shika hiki kitu, usisime, shika. Bwana asifiwe sana. Lengo kuu ni kuondoa kutojua. Hiyo ni lugha mzuri, si ndio? Kwa kanisa ukisema kuondoa upumbavu unatukana watu, si vizuri. Hata ukisema unaondoa ujinga, hiyo tabia mbaya kwa kanisa. Sasa ni kuondoa ile hali ya kutojua. Sababu unakumbuka niliwaambia kuna mwenzangu mmoja alienda kuhubiri injili mahali ya ajabu sana. Dada akasema hivi, Yusufu aliuzwa wapi? Misri. Wakati aliuzwa Misri, akaenda jela, akatoka jela, akaenda akaoa Maria, akazaa Yesu. Ona injili kama hiyo jameni. Haya, mwingine tena akaja akahubiri akasema hivi, kuna wanawali walikuwa 10, watano wafupi na watano warefu. Jesus Christ of Nazareth. Imeandikwa wapi? Nipatie hiyo wimbo waimbaji, jameni, si tuchangamuke tu kwa kipande kifupi, alafu tusikize neno twende nyumbani. Sauti, utadance kidogo tu. Waimbaji kuja. Umbali tumefika, tumeona wema wake, ndipo tunaimba yeye ni Ebeneza.
Mbali nimetoka, nimeona wema wako, ndipo tunasema wewe ni
Umbali